Amen. Mungu ni mtakatifu na lazima sisi tuwe watakatifu, kwa maana Mungu wetu ni mtakatifu. Huwezi kumtumikia Mungu ambaye humjui, wala huwezi kumtumikia Mungu ambaye hufanani naye, kwa maana neno linasema kwamba mfanane na Kristo. Ikiwa ni kijana unaokoka, ikiwa umeokoka, ni lazima ufanane na Kristo. Lazima uwe mtakatifu, kwa maana Mungu ni mtakatifu. Yesu Kristo ni mtakatifu. Na ikiwa ni mtakatifu, nawe pia unapaswa kuwa mtakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kujiepusha na dhambi, dhambi za kimwili na dhambi za kiroho. Uovu, mambo ambayo yanatufanya sisi tusimpendeze Mungu, lazima tuwe mbali nayo, kwa maana utakatifu ndio unaompendeza Mungu. Wokovu, tunapookoka, wokovu ni nini? Tunapookoka tunakuwa tumemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunapookoka tunakuwa tumemkaribisha Yesu Kristo ndani yetu. Na je, Yesu anaweza kukaa katika uchafu? Yesu anaweza kukaa katika dhambi? Hapana. Yesu anakaa katika utakatifu, kwa maana utakatifu ndio unaofukuza dhambi. Utakatifu ndio unaoondoa giza. Nuru ndio inayoondoa giza. Kwenye nuru iko, hapo giza haiwezi kuwapo. Na ikiwa umeokoka, ni lazima hauwezi kufuata ulimwengu, kwa maana ulimwengu ni wa giza, dhambi ni za giza. Lazima tuwe watakatifu, ni lazima tuokoke na dhambi. Tunatenda dhambi, unakaa katika uovu, unakaa katika dhambi. Hiyo maisha hayampendezi Mungu. Lazima uokoke. Kusema uende mbinguni, lazima uokoke. Lazima uwe mtakatifu kusema muone Bwana Yesu Kristo, kwa maana utakatifu ndio utakao kufanya wewe muone Bwana. Hakuna atakayemwona Bwana bila maisha matakatifu. Achana na ulimwengu, achana na dhambi zinazokufanya usimpendeze Mungu. Achana na mavazi maovu Bwana, maovu ambayo yasiyompendeza Mungu, kwa maana hayo mavazi ndio yatakayo kufanya usiende mbinguni. Hiyo zinaa, hiyo uzinzi ndio itakayo kuzuia usiende mbinguni. Hapo ulimwengu unaishi katika ulimwengu ambayo ni ulimwengu wa dhambi, na ikiwa ni ulimwengu wa dhambi unamhitaji Yesu. Lazima uokoke ndugu yangu, lazima uokoke na kumjua Yesu Kristo, kwa maana Yesu Kristo yuko tayari kukusaidia. Yesu Kristo yuko tayari kukupokea. Lazima uache dhambi. Wokovu, tumeingia katika wokovu. Wokovu sio kutenda dhambi. Haya mapambo unayoyavaa, haya mawigi, haya masuruali kwa wanawake hayampendezi Mungu. Hakuna suruali za wanawake. Mungu alikuumba na sura nzuri, Mungu alikuumba unapendeza. Juu ya nini humheshimu Mungu kwa mambo leo aliyekuumba? Juu ya nini unapenda kupingana na Mungu na kushindana naye? Je, Mungu si alikupa, sasa alikuumba na njoo anajua vile yuko mzuri? Achana na dhambi ndugu yangu, achana na dhambi dada yangu. Haya mapambo, haya vipodozi, haya makeup hayatakufikisha mbinguni, bali yatakubeba jehanamu, kuzimu. Haya ma haircut, madengo unazozivaa, unazotia kichwa kijana, ma necklace, mashanga, vikomo, hayo yote hayampendezi Mungu. Hayo ndiyo yanayoondoa utukufu wa Bwana. Hayo ndiyo yanayokuzuia usiende mbinguni. Mungu anapendezwa tunapookoka. Wokovu sio kutenda dhambi. Leo hii watu wamekataa neno la Mungu, wanasema hauishi katika sheria, lakini hili neno la Mungu ndilo sheria. Ikiwa haulishiki neno la Mungu, wewe haushiki sheria na wala haumtii Mungu, kwa sababu kumtii Mungu ni kufanya mapenzi yake, na ikiwa ni kufanya mapenzi yake anayotaka, ni lazima tushike neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu ndiyo maneno yake. Na ikiwa wewe umeokoka, wokovu sio kutenda dhambi, wokovu sio kutoshika sheria. Wokovu ni kushika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ni hili neno, na ikiwa haushiki sheria ya Mungu, wewe hauko wa Kristo. Wokovu ni nini? Kuokoka. Leo hii kuna watu wengi wanaookoka na wanasema ni Wakristo, lakini ukiangalia tabia zao, ukiangalia matendo yao, hayalingani na neno. Usiwe Mkristo ambaye utaokoka na kumtumikia Mungu, lakini mwisho ukatupa jehanamu. Unaweza kuwa unampendeza Mungu, lakini ukatupa jehanamu. Kwa juu ya nini unatupa jehanamu na ulikuwa unamfanya umeokoka na unafanya kazi ya Mungu? Ni kwa sababu ya dhambi. Ili neno la Mungu tunalisoma lakini hatulishiki, na ndiyo maana wewe ambaye unayelisoma neno la Mungu umeokoka, na ambaye umeokoka lakini unaendelea kukaa katika dhambi.
Usizanie kwamba utaingia mbinguni, bali ukubali utakatifu, kwa maana utakatifu ndio utakao kufikisha mbinguni. Utakatifu ndio utakao kuepusha wewe na kuhukumu na jehanamu. Kwa maana tunapookoka tunakuwa viumbe vipya. Mambo ya kale yamepita, sasa tuko katika mambo mapya, na faida yetu ni utakatifu. Lakini wewe ni yule mtu unayepinga utakatifu. Unapinga utakatifu na kusema kwamba hakuna utakatifu. Ndio utakatifu huko, na ikiwa huko mtakatifu, ikiwa hujaokoka, ikiwa haujaacha dhambi zako, wewe hautaingia mbinguni. Okoka sasa hivi, mpe Yesu maisha yako. Na ikiwa umeokoka, achana dhambi za kimwili, achana dhambi. Usizanie kwamba Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho, lakini anaangalia na matendo yako. Mapambo, vipodozi unavyovivaa havikuumbwa na Mungu. Hii madenge, maheka tunayotia katika kichwa havikuumbwa na Mungu. Unaabudu miungu na usipojua. Hii maheka ni miungu. Lazima tuachane ulimwengu. Lazima tumfuate Yesu na kuishi maisha matakatifu, kwa maana utakatifu ndio utakaotufikisha mbinguni. Sio mapambo, sio dhambi, sio uovu. Hayo yote ndiyo mlango wa Ibilisi ambao utakayotubeba, ambao utakayotufanya sisi tusiingie mbinguni. Kitu ambacho kitakacho kuingiza mbinguni utakatifu. Utakatifu, uadilifu na mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Mungu. Ufanye hayo mapenzi ya Mungu. Isiyo kwamba wewe umeokoka, lakini unapoenda nje wewe haujaokoka. Umeokoka hapa kanisani, umeokoka, lakini nje hujaokoka. Maneno yako hayafanani na ya Kristo. Ikiwa tumeokoka, lazima maneno yetu yasiyo maneno kama ya watu wa kidunia. Lazima maneno yetu yawe ya Kristo, matendo yetu yalingane na Kristo, tabia yetu yalingane na Kristo. Tunapopita watu wasiseme kwamba sisi si wa Kristo. Tunapopita watu wasiseme kwamba sisi ni wa Kristo, kwa maana tunafanana na Kristo. Lakini mbona wewe haufanani na Kristo? Mbona wewe unavaa mavazi maovu ambayo hayafanani na Kristo? Je, Yesu akiwa hapa atanyoa dengi? Au Yesu akiwa hapa atatembea na wigi na mapambo na mavazi ya aibu? Hapana, lazima tufanane na Yesu. Yesu hakutenda dhambi wala hakujiingiza katika uovu. Lazima na sisi tumfuate Yesu, tuwe watakatifu kama vile Yesu Kristo alivyo mtakatifu. Ndugu na dada, tuepukane na uovu, kwa maana dhambi, kwa maana kuokoka ni kuepukana dhambi. Na ikiwa hushiki sheria ya Mungu, hapo unajitafutia hukumu mwenyewe, kwa maana sheria ya Mungu ndiyo maneno ya Mungu. Na ikiwa unakataa, unapinga maneno ya Mungu, mwisho wake utaanguka jehanamu. Lazima utubu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.